Asante.
Leo umetuandalia nini? Swali gani unalo?
Swali la Idi.
Swali ya Idi. Unataka uongee ama utauliza?
Nataka niongee
Uongee dakika ngapi?
10.
Njoo mwalimu wangu. Unajua mimi ukiniona tu hapa freedom, hata ulizi unakuja unasimama.
Asante.
Njoo. Njoo dakika 10 swala ya Idi.
Ama una mgeni mwingine?
Mi wewe mgeni huyo ni wangu Muislamu, achana naye. Wewe kwanza lazima, jana nilikuahidi na lazima nikupe sharafu yako. Ila tunaomba Mwenyezi Mungu akuongoze, kwa sababu hakuna binadamu ambaye aweza kuwa Muislamu au ukatae Uislamu illa biidhnillah, ila kwa idhini anayetaka Mwenyezi Mungu. Kuna wale amewahukumia kupotea na kuna wale amewahukumia kuongoka, lakini wewe tunakufurahia tarukaruka hapa, alafu hii kamsalaba hii tutachemsha supu tukunywe. Karibu Alimayo, dakika 10, uwanja ni wako.
Hata wewe nitatoa kofia alafu tutakuwa pasta. Mimi na wewe. Hata umekaa mzuri. Huyu ni pasta bwana. Haya, asante sana mwalimu. Nashukuru kwa hii siku. Ni kweli tumetoka mbali. Mimi ni Pastor Ali Mayu, nimeokoka, Kristo ameniokoa. Niko hapa kusahihisha jambo. Mahadhara iko hapa, kuna Qurani na Biblia pale, wapendwa wamewekwa. Alafu nataka kuzungumza na kuweka wazi kuhusu Idi ambayo Waislamu umesherehekea juzi juzi. Kwa madai nimesikia, kwa madai Waislamu wanaamini kama hiyo siku wakifunga siku moja, dhambi ya maka iliyopita na dhambi ya maka inayokuja tunasamehewa. Aha. Ya pili nasikia Allah inatoka mbingu ya saba inakuja mbingu ya mwanzo hapa kusikia maombi ya watu yake. Sawa, hata hiyo. Alafu tunasikia ingine ilikuwa Abrahamu alichinja Ishmaeli, ndio sasa Waislamu wanachinja mbuzi leo hii. Hapo sasa, ili ikuwe hiyo Idi ama sherehe ikuwe ya kweli, ni kweli ya kweli, ndio naangalia kweli hata Ishmaeli mwenyewe amechinjwa. Ni kweli mtoto Abrahamu alipeleka kwa sacrifice ni Ishmaeli ama Isaka? Hiyo ndio naweka wazi. Mwalimu,
Naam, mwalimu.
ya nifungulie kitabu ya Mwanzo 22.
Kitabu cha Mwanzo 22 ngapi?
22:1, endelea, inasemaje?
Inasema 22:1 nasema hivi.
Ya nataka niwahakikishie kwanza, hakuna mahali Ishmaeli amepeleka kuchinja na Ibrahimu, hakuna. Hakuna kwa Kurani, hakuna kwa Biblia. Hiyo ni madai ambayo haiko. Hiyo ndio nawaonesha. Soma 22 kuanzia mwanzo.
Kitabu cha Mwanzo 22:1 nasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, ee Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa.
Ndio. Ndio. Ibrahimu. Ndio.
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee
Mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, sio Ishmaeli jameni, katika Torati ya Musa, kabla Qur'an hajakuja, kabla Nabii Muhammad hajazaliwa, kama Uislamu hakuna kitu ambaye Nabii Musa imetuandikia katika Torati ni ndio hiyo.
umpendaye Isaka,
Chukua mwanaye pekee ambaye unampenda Isaka, afanye nini?
ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakayokuambia.
Ndio. Ndio. Ya aende nchi inaitwa Moria, alafu Mungu atamwonyesha mahali amweke sadaka ya kuteketea mbele ya Mungu, alafu ataenda. Mstari wa 7, soma kwa sababu ya muda, nihakikishe huyu aliyefanya sacrifice sio Ishmaeli.
Mstari wa 7 inasema,
Ishmaeli imeleta kwa Kurani, imejaribu kuingiza na haingii. Sijui unatoa wapi hii sherehe. Nashangaa Waislamu. Hebu soma mstari wa 7.
Mstari wa 7 inasema, Isaka akasema na Ibrahimu baba
Ndio. Isaka sio Ishmaeli. Isaka akasemaje?
yake, akinena, baba yangu.
Ndio. Baba yangu.
Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
Ndio.
Akasema, tazama, moto upo, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kutekelezwa?
Tazama, moto yuko, ndio, na kuni ziko. Alafu Abrahamu akamwambiaje? Mstari wa 8?
Mstari wa 8 nasema, Ibrahimu
Ndio. Ibrahimu akamwambia Isaka, sio Ishmaeli.
akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo
Mungu atakupatia mwana kondoo.
kwa hiyo sadaka mwanangu.
Ndio.
Basi wakaendelea wote wawili pamoja.
Ndio, mstari wa 9.
Mstari wa 9 inasema, wakafika mahali pale walipoambiwa na Mungu.
Ndio.
Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe,
Ndio. Ndio. Akafunga Isaka mwanaye. Ndio.
akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni.
Ndio. Ndio, asante sana. Hapo sasa malaika ya Mungu akamwongelesha Abrahamu. Abrahamu akiona ametazama, akaona. Hebu endelea mstari wa 11.
11 nasema, ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu.
Ndio. Ndio.
Naye akasema, mimi hapa.
Ndio.
Akasema, usimnyooshe kijana mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Ndio. Ndio. Mstari wa 13 inasemaje?
13 inasema, Ibrahimu akainua macho yake
Ibrahimu akaona macho, akainua macho yake,
akaangalia, na tazama, kondoo, kondoo mume yuko nyuma yake.
tazama, sio mbuzi hata kondoo. Asante, hiyo ndio amechukua akachinja badala ya Isaka, sio Ishmaeli. Ishmaeli haiko hapa jameni. Kama unaamini Torati, Zaburi, Injili, hii ndio ukweli ya neno la Mungu aliye hai. Sasa imekuja, wacha asome hiyo English.
Mola wangu mlezi. Napenda Kiingereza, wazungu kwa wengi.
Haya, okay, kwa sababu kwa kifupi tu, hata nisipoteze wakati. Jameni, hii Ishmaeli haiko, imewekwa kwa bracket mwanaye Ishmaeli. Kwa hivyo kama Ishmaeli sio wa kweli, amechinjwa, badala yake kondoo imetoka. Wapendwa, hii yenu inamaanisha nini? Sheikh Ibrahim angekuja angenisikia, ningemnyorosha. Hajasikia, anakuja kuhubiri mambo mengine. Haya, karibu Sheikh. Kwa hivyo hebu soma mstari wa 107, 37, 107.
107 Sura Safat.
Haya, Safat 107.
Kiingereza ama Kizungu?
Hiyo tu ya nini? Huyu anapoteza wakati. Niongezee dakika 2.
107.
Kweli.
Aina sawa, bismillahir rahmanir rahim.
Na
Basi tukamkomboa
tukamkomboa
kwa mnyama wa kuchinjwa
kwa mnyama wa kuchinja mtukufu.
mtukufu.
Asante. Inasema hiyo mwana wa Isaka amekombolewa na mnyama utukufu. Nyama gani hiyo? Hata hajulikani ni mnyama gani. Biblia inasema Islam, kondoo ambaye amekombolewa nayo Isaka, si Ishmaeli, ni Isaka. Ishmaeli hata Kurani hasemi, walimu hawa ndio wameongeza, na Sheikh ambaye ametafsiri Kurani ndio ameongeza. Soma kwa Kiarabu haiko, soma kwa English haiko, haiko Ishmaeli hata mstari moja. Hiyo ni kulazimisha ile sacrifice imekomboa Isaka ikuwe ya Ishmaeli. Hivyo ndio Kurani inafanya kila mahali, anakausha maneno la Mungu aliye hai. Kwa hivyo hata hiyo nyama mwalimu akuja asadikishe nyama hiyo ni gani, inakuwa mbuzi, kondoo ama nguruwe, hatujui. Qur'an anasema mnyama, mnyama. Asante, wacheni niwaoneshe Waislamu, anaye kukukomboa nafsi yako ni nani? Kondoo ambaye Mungu alituma ni nani? Vile sawa Isaka amekombolewa. Nisomee Yohana, Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 29.
Waislamu ukiamini hii ndio uzima wa milele. Ile ya mbuzi unachinja hiyo hakuna maana. Kuna maana Qurani inasema, nitakuonesha kitu iko na maana ni hii. Hebu soma Yohana 1:29
Yohana ngapi? Yohana 1:29.
inasemaje?
29 ndio inasema. 29 Yohana inasema,
1:29.
siku ya pili yake
Siku ya pili yake
amwona Yesu anakuja kwake,
Yohana ameona Yesu anakuja kwake, akasemaje?
akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu
Tazama mwana kondoo wa Mungu, afanyaje?
achukuaye dhambi ya walimwengu.
Achukuae dhambi ya ulimwengu. Waislamu mnangoja nini? Kwa nini nakufa na dhambi zenu? Mashekhi ndio anawafungia usikuje kukombolewa. Amekubakisha ile ya mbuzi, ya mbuzi. We tulia bana, hiyo ni shindano, kaa mzuri. Kwa hivyo mahadhara ni ya amani bana mwalimu. Aya, soma sura ya 22, sura ya 22:37. Wacha nimalize na
22:37 inasema, nyama za wanyama hao wanaochinjwa
Wanyama hao wanaochinja sijui ni mbuzi, kondoo ama wanyama gani? Wanyama hao unaochinja, lakini tunaona umemaliza mbuzi. Endelea.
hazimfikii Mwenyezi Mungu wala damu zao.
Hiyo haifikii Mwenyezi Mungu wala damu zake. Damu ambaye anakupatanisha na Mungu ni damu ya Yesu Kristo. Aminini hiyo mwana kondoo wa Mungu, utakuwa na uzima wa milele. Waislamu, kama kweli Ishmaeli hajapeleka sadaka, hiyo iti yenu hana maana, hata damu ya hiyo mbuzi hana maana, hata maombi haifiki. Amini Yesu Kristo, Sheikh, kuwe na uzima wa milele. Leo naona yote wamekuja, na nipatie dakika 5 ngine.
Inna lillahi.
Inna ilaihi rajiun.
Huu ni msiba mkubwa kabisa. Alimayo amekuja hapa tukafikiri kuna kitu anataka kuongea ili angalau tupate faida, lakini kitu amezungumza. Mwekeni kiti hapo jamani, viti yake mwekeni hapo. Alimayo mwekeni kiti hapo, mpeni kiti. Haya, mwalimu wangu, kwanza niangalilie Yeremia 8:8. Hii vitu yote alizungumza hapa ni story ya jaba, story ya jaba kabisa. Yeremia 8:8, Yeremia 8:8. Soma mwalimu,
Kitabu cha Yeremia mwalimu.
sura ya 8 aya 8, au sio sura, sio ni mlango, sio ni dirisha ya 8 aya 8. Sio aya andiko, lakini makosa kusema haya. Biblia ina aya hata moja. Sasa ungekaa hapo Mohamed usome, muachie angalie fundi hapo.
Yeremia 8:8 inasema mwalimu.
Inasemaje?
Inasema mwasemaje?
Mwasemaje?
Sisi tuna akili na torati ya Bwana.
Sisi tunayo akili. Ehe.
Tunayo pamoja nasi,
Na torati ya Bwana tu pamoja nayo nasi, lakini tazama kalamu yenye uongo ya waandishi.
lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Mpe Alimayo.
Ana
Alimayo, umekuja hapa ukasoma ukasema umesoma Taurati ya Musa inasema kuwa aliyekuwa anataka kuchinjwa ni nani?
Isaka.
Isaka. Sawa sawa.
Naam.
Na waandishi wanatuambia hiyo Torati ya Musa imefanywa nini?
Imebadilishwa.
Imebadilishwa na kalamu ya watu gani?
Imesema ya watu gani?
Ya waandishi warongo.
Asante, waandishi wa rongo.
Ndio. Kwa hivyo waandishi warongo waliifanya Torati kuwa nini?
Naam. Akwe si ya kweli.
Hakuwe sio ya kweli.
Ndio.
Mojawapo ya maneno sio ya kweli ni kutuambia Isaka alifanyaje?
Moja yao yasiyo kweli, Kurani wacha na kujibu.
Angalia kidogo.
Kurani naam.
Alimayo, jibu.
Umeniuliza ni kujibu.
Okay, sawa. Utaenda, mimi nitakupa ruksa, nitakupa dakika 2 uende kwa Qur'ani.
Asante.
Mojawapo ya maneno yaliyoandikwa katika Taurati ya uongo wanatuambia Isaka amefanywaje?
Biblia asemi hivyo. Biblia inasema mahali tumesoma Mwanzo 22:1 hadi 13, aliyechinja ni Isaka, sio Ishmaeli.
Asante.
Ishmaeli hayuko huko.
Ndio sawa, haisemi.
Inasema hivyo.
Na inatuambia maandiko kuwa waandishi waliifanya Torati kuwa nini?
Ukue uongo.
Ukuwe uongo.
Na
Moja ya miongoni mwa neno ya uongo ni kuwa ati Isaka alifanyeje?
maneno ilikuwa uongo, usipeleke hivi hivi. Maneno, wacha hata niongee.
Asipeleki, sipeleki. Kwani ulisoma?
Wacha niongee tafadhali mwalimu. Maneno ilikuwa uongo, ni hii Qurani imekuja kufanya Torati ikuwe uongo.
Mpe asante.
Akasema ni Ishmaeli.
Mpe huyo. Rudia tena Yeremia 8:8.
Haya. Hapa mwalimu unaelewa.
Wewe unakuja na suti three piece.
Hii ni Pastor
Unakuja na three piece unafikiri utatuweza? Nishakwambia ukiona nimevaa suti kaa kando. Soma Yeremia 8:8.
Inasema mwalimu, mwasemaje?
Hey, wasemaje?
Sisi tuna akili anayo.
Mpe. Wewe una akili?
Si ndio?
Mpe sasa nione kama una.
Ninashangaa, nina akili.
Sasa mpe nione kama una akili.
Na wewe uko na akili.
Tena sana kukushinda wewe, mpe.
Asante, wacha tuone sasa.
Haya, mpe huyo.
Na torati ya Bwana.
Mpe nini? Nini?
Na torati ya Bwana.
Mpe. Kama una akili nini nazungumziwa?
Na mimi nimezungumzia.
Ako, nini nazungumziwa?
Na mimi nimezungumzia. Mwalimu umekuja kukurukakara ndio tunaenda.
Siendi kukurukakara. Anasema kama una akili nini tuko nayo?
Wewe weka hoja yako alafu nikujibu.
Asante. Mimi nataka tuende polepole. Yaani wewe usinikimbie. Si nimekupatia dakika 12.
Ungerudisha kwanza hoja yako alafu ungenipatia.
Sina haja ya kurudisha, sina haja kwa sababu hakuna hoja. Mwalimu mimi sio mwalimu wa nasari, mimi ni mwalimu wa university.
Naam.
Nikiona umeongea ongea matope, ninakwenda kwenye elimu za university.
Hata kidogo kama hii watu wangeandika na kalamu na karatasi, anayeongea matope ni wewe. Mimi sijaongea matope, nimeongea kitabu.
Asante, mimi nakubali. Umeongea nini?
Vitabu.
Na inasema je, wewe una akili?
Kwani leo Waislamu watafurahi. Jamani, mkiangalia mimi niko akili, wacha wajibu.
Alimayo, wewe una akili?
Naam.
Na maandiko inasema unafaa uwe na nini?
Na akili.
Lakini tuko na nini ya Bwana? Rudia tena, endelea.
Na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Hey, mpe nini tuko nayo?
Tunayo pamoja nasi.
Mpe maiki. Kitu gani kinazungumziwa?
Torati ya Musa tuko naye.
Torati ya Musa imezungumza Qurani.
Endelea, wewe endelea.
Sasa nauliza swali, imezungumza Qurani ama Torati?
Si Qurani kuna, hebu maliza.
Angalia kidogo.
Maliza nione ni Qurani ama si Qurani.
Taratibu. Inasema hivi, Torati ya Bwana.
Unatafuta nini hapa mwalimu?
Natafuta neno Torati.
Hebu weka, unatafuta nini? Weka hoja nikujibu.
Naweka hoja. Inasema kama una akili na Torati ya Bwana tuko nayo pamoja, sio Qurani bali nini?
Nasi Qurani hata iko duniani wakati huu.
Umeona takbir.
Asante.
Mpe sasa uone nini na uongo.
Takbiri ya nini? Usikunyishe hii watu takbiri, onesha maandiko.
Mpe sasa, mpe.
Mwasemaje?
Wasemaje?
Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, tunayo pamoja nasi,
Sisi tuna akili. Na endelea. Ehe.
lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi
Lakini tazama kalamu yenye uongo ya waandishi, Qurani urongo.
imefanya kuwa uongo Torati.
Nini imefanywa urongo? Qurani.
Torati.
Wewe umesomaje? Qurani.
Ama ninunue miwani? Ni Torati mwalimu.
Mpe
Kalamu ya wenye uongo, sawa, ya waandishi imefanya Torati ikuwe uongo, sawa sawa.
ya waandishi imeifanya nini uongo? Asante, asante. Angoja, sawa.
Tulia hapo sasa, tulia bwana, hoja ni yako, tulia hapo
Sawa. Hoja ni yangu, nimekupa dakika 12. Mimi sijaongea, mimi nakuhoji tu kwa maneno uliyotoa.
mwalimu. Tafadhali, maandiko umetoa wewe mwenyewe, umejinyonga.
Asante. Nimejinyonga
Kalamu ya wenye nani amefanya Torati akuwe nini?
ya uongo. Urongo.
Na katika Torati Mwanzo 22 aliyechinja Abrahamu ni Isaka.
Urongo.
Aha, ngoja kidogo sasa, wewe usiongee na midomo na kuonesha kalamu ambayo ni wenye uongo ni Qurani iko hapa, anasema ni Ishmaeli.
Mimi siongei. Tulia. Qurani, wewe umesema Qurani haikukua ama hukusema hivyo?
Ndio hii.
Wewe una akili?
Angalia tafadhali, wacha kudanganya hii watu, they will understand.
Una akili? Mimi siulizi.
Hata ufanye nini?
Alimayo, una akili?
Ai. Wewe hujui Pastor Ali iko na akili?
Hauna akili, si ndio?
Sina akili. Hiyo ni yako, matusi yako.
Asante, kama una akili, wakati wa Torati kulikuwa na Qurani.
Wacha tuzungumze ile kitu.
Qur'an ipo duniani na Torati anajua utakuja kuwepo.
Haikukuwa. Asante, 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 asante.
Asante.
Nimeona una akili. Kwa hivyo wakati wa Torati hakuna nini?
Alisema hivi,
Wakati wa Torati hakuna nini?
hakuna Qurani, hakuna Islamu wakati huo ujulikani.
Very good. Kilichofanya urongo ni nini?
Atakayefanya hii rongo Torati ni mwandishi wa nani? Mwandishi wa nani? Piga dansa ya Mungu. Leo umekabwa.
Waislamu takbir.
Angalia anafanya hivi.
Takbir.
Usiseme takbiri Waislamu. Wacheni mimi na wewe tuongee, weka akili yako.
Tunasikia. Asante, ni kweli.
Usikule takbiri.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Maandiko yanasema kilichofanya urongo ni nini?
Mwandishi
Alifanya nini urongo?
walifanya uongo na maandishi si Quran.
Nini?
Alifanya uongo Torati ya Musa ambayo takbiri ya nini mwalimu?
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Tumeona mtu asiyekuwa na akili ni alimayo. Kwa sababu inasema kama una akili kilichofanywa urongo ni Torati, sio Qur'ani. Mpe msomaji wangu, mwalimu wangu.
Mwalimu, maneno unasema Pastor Ali hana akili, hata Waislamu hawakubali hiyo mambo ya uongo.
Ni kweli. Ni kweli una akili.
Wacha matusi ba.
Pole basi. Kwani mimi au ni maandiko? Kwa sababu inasema kama una akili uko na Torati ya Bwana iliyofanywa urongo na waandishi, sio Qur'ani. Soma mwalimu wangu.
Yeremia 8:8 inasema, mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana?
Rudia tena. Hapo ndio namalizia. Kwa hivyo kama kuna watu na mpeni Evans kiti jamani, mpeni. Nichukue swali moja moja. Mpeni Evans kiti. Geni wetu. Gen Z. Nasikitika sana.
Inasema, mwasemaje
Hoja iliyoko hapa mwasemaje?
sisi tuna akili
Kama wewe una akili unafaa ujifahamu.
na torati ya Bwana
Na Torati ya Mungu tuko nayo pamoja nasi.
tunayo pamoja nasi? Hiyo ni swali sasa.
Ni swali. Sikia, lakini tazama
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi
kalamu yenye uongo ya waandishi, Torati urongo.
imefanya kuwa uongo.
Kilichofanywa kuwa urongo ni Torati wakati wa Nabii Yeremia. Wakati hiyo Qur'ani hakuna wala Mtume Muhammad hajakuja.
Mwalimu nipatie.
Sasa wewe ukija kusema Qur'ani na kuelewaje? Akasema Waislamu hamna idi. Qur'ani ndiyo kitabu kiko authentic. Qur'ani ndiyo kitabu kiko sahihi. Ni uteremsho. Nabii Muhammad nabii ummi, hajui kusoma wala kuandikwa, akateremshiwa wahai, akafundishwa na malaika Jibril. Kinachosema Qur'ani, wasomi wote wamekubaliana Qur'ani ni tick 100%.
No, iko hapa.
Tick 100%. Mwalimu wangu, soma andiko alilolitoa 37:100.
37:100 inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? Ndio. Ehe.
Ee Mola wangu, nipe mtoto awe miongoni mwa watendao mema.
Ndio. Endelea.
Ndipo tukampa habari njema ya kuapata mtoto mpole.
Ambaye
Samahani, ndipo tukampa habari njema ya kuwa atapata mtoto mpole, basi akapata, naye ndiye Nabii Ismail.
ehe. Ambaye endelea.
Basi alipofikia makamu ya kwenda na kurudi pamoja naye,
Angalieni Qur'ani kwa clear kabisa. Biblia inasema akamwambia mchinje mwanao wa pekee. Pekee wakati Isaka amezaliwa, Ismaili ako na miaka 14. Iko akili inaingia kweli kwa akili?
hiyo ni biasness corruption, hiyo ni biasness.
Hii ni corruption. Ndio unaambiwa the Bible is the most dangerous book on earth. Inashinda Osama bin Laden, inashinda Al-Shabaab,
Hata ISIS
hata ISIS, wala inashinda Ukraine na Russia. The most dangerous book. Twende mwalimu wangu. Na jamaa Subaru msinikujie, natoa mfano tu. Twende.
nasema, basi alipofika makamu ya kwenda na kurudi pamoja naye,
Unaona kisa Qur'ani iko wazi. Alipofika makamu ya kwenda amebalighi miaka 14, 15, anakwenda na kurudi.
alimwambia,
Ibrahimu alimwambia mwanawe Ismail, mwanangu,
e mwanangu, hakika nimeona katika ndoto
hakika nimekuona, nimeona katika ndoto.
ya kwamba ninakuchinja, na ndoto ya mitume ni wahi.
Na ndoto ya mitume ni wahai, ni kweli.
Basi fikiri waonaje?
Hata Mtume Muhammad aliota ameingia Maka na amekonga na amenyoa, na ni kweli ndoto. Baada ya miaka kadhaa ameingia Maka na amekonga, kwa sababu ndoto ya mitume ni wahai, ni ufunuo.
Mtume, subiri, mtume haoti tu kama mimi na wewe tumekula getheri, tumekula basta na aleso, tukaota tunaenda London na twendi.
Akasema,
Sio hivyo. Twende mwalimu.
ee baba yangu, fanya unavyoamrishwa, utanikuta insha Allah miongoni mwa wanaosubiri.
Baba yangu. Ndio. Nikiwa baada ya kitendo hiki cha kuchinjwa, unaambiwa mchinje mwanao wa pekee, ndio zinatokea habari za kumzaa Isaka. Baada ya amri ya kumchinja mwana wa pekee Ismail imeshapita. Isaka alipozaliwa akawa ni mtoto wa pili. Mwalimu hapo hapo, teremka aya ngapi? Ya 12.
Inasema mwalimu 11 12, nasema 12, nasema tena tena tukambashiria kumzaa Ishaq alayhi salam.
11. Tena Isaka. Unaona, baada ya kitendo cha kuchinjwa mwanao wa pekee, ukiona hata kwenye Biblia imeweka koma, unaweza kuwa unaeleza kitu alafu uweke koma, uweke Isaka, kama si ukora, ujanja, wizi, waandishi wa urongo. Tunasema bila wasiwasi, bila hofu. Sio sisi tunasema, maandiko ya Biblia yamesema. Ndio Mungu anasema waliifanya Taurati juzuu juzuu juzuu, wakaigawanya Mwanzo, Kutoka, mambo ya Walawi, mambo sijui ya wakunini, Kumbukumbu la Torati, wakaifanya juzuu juzuu, wakatoa yale wanataka, wakaweka yale wanataka. Lakini Qurani ni straight to the point. Baada ya kisanga cha kuchinjwa ndiyo anabashiriwa kuzaliwa Ishaqa. Ismaili wakati ako na miaka 15. Hii ndio Qurani, ndio maana tunachinja, tunaadhimisha. Tena kitendo cha kuchinjwa ilikuwa ni Barisheba, Maka ya sasa. Kuna makamu na sehemu, ukienda Maka ndio utaona sehemu alipoambiwa Ibrahimu amchinje mwanao, ameweka ile kuba iko. Ni kitu naona live, sio story za jaba, unaona live. Hakuna mahali popote Yerusalemu mahali aliambiwa akachinjwa, hakuna, wala hutopata hiyo historia. Akakuja kupotosha. Sasa Ismail au mwanawe Ibrahimu aliambiwa amchinje mwanawe kama sababu ya Mungu kumjaribu. It was a trial. Na Ibrahimu akapita. Huyu akaja akasema ati Yesu amechinjwa anachukua dhambi. Kwani Yesu alichinjwa ama alisulubiwa? Jamani, Yesu alichinjwa ama alisulubiwa kwa imani yao?
Alisulubiwa.
Sasa kama alisulubiwa, kuchinja inatoka wapi? Tena wakati Ibrahimu anaambiwa amchinje mwanawe, ilikuwa sio ondoleo la dhambi, bali ni mtihani. Namalizia kwa kauli hii. Hakuna kitu kimoja Wakristo wanafundisha. Narudia tena na ninatoa challenge. Hakuna kitu kimoja Wakristo wanafundisha ambacho kilifanywa na manabii. Hakuna. Hakuna. Ama hakuna kitendo moja wanafanya Wakristo. Wacha nirudie tena. Na kama kuna mtu hapa nampa dakika 3 adhibitishe, nimpe shilingi 3,000. Hakuna kitu wanachokifanya Wakristo nabii alifanya. Hakuna. Hakuna. Kuimba tu ndo wametushinda. Kuimba? Hata Diamond anaimba. The best mwanamuziki sasa hivi Afrika Mashariki na Afrika ni Diamond.
Ama ni Alex?
Alex hayuko. Alex hayuko. Haya, mpe Alex nimsikie. Alafu nishuke. Waislamu takbir, Waislamu. Waislamu takbir. Naona Waislamu, hebu niwaoneni mkono. Waislamu sone. Waislamu takbir. Hai, takbiri hata hakuna. Nyinyi hivi kweli tukiambiwa kuna jihadi ya kutetea Uislamu tutaweza? Takbir, Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar. Mtume anasema almu'minu qawi wa haba ila Allah. Ukiwa usiwe ni mtu takbir, Allahu Akbar. Yeah. Kwani Sheikh mmekuwa deputy president wa Kenya? Takbir! Namna hiyo bwana, wanaume hivyo. Wanaume ndio ndakana hivyo Sheikh. Wakisikia mkipiga takbiri wanaingia baridi. Lakini Allahu Akbar, watu wanatudharau sisi. Inapendeza kuwa na nguvu. Waislamu leo tuna simba wetu hapa, simba wa dawa, la ilaha la ilaha. Na siku moja nilizungumza Sheikh Ibrahim huyu yuko hapa. Si wangapi wamemwona? Hebu inueni mkono ule amemwaja kuona Sheikh Ibrahim, hawana macho. Vaeni miwani kama Yusufu ndo mtamuona Sheikh Ibrahim vizuri. La ilaha. Na kuna wakati tulizungumza hapa lakini sitazungumza, atajieleza mwenyewe. Alex, swali gani unayo? Nakaa chini nimpandishe mwalimu.
Swali yangu ndio hiyo. Kusoma Qurani sura ya 53 aya 19 hadi 21 tunapata kuona kulikuwa na sanamu tatu, daughters watatu wa Allah, sawa?
Asante Osama.
Quraish Arabs, Waarabu wa Maka walikuwa wanaabudu sanamu kitambo, sawa?
Ndio.
Na tunaona katika historia ya Islam, Allah alikuwa ni sanamu, sawa?
Na huo sanamu alikuwa na madoto watatu.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo sijakuelewa. Allah alikuwa ni sanamu?
Alikuwa ni sanamu.
Aya gani? Hebu tupe.
53 aya 19.
Aya, mpe. Akisema Allah alikuwa sanamu, rafiki yangu, hebu mpe.
Tunampata.
Yaani bosi, bila unaona nimevaa suti, kuna kitu nahitaji tena? Ni tai. Tai ninazo kama 200, usio na wasiwasi.
Ni sawa.
Kanisani tunaenda Jumapili.
Aya, sawa. Wacha asome.
Shida wallahi. Gereri kichwa kubwa, akili hakuna. Twende.
Nasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Twende, ukiona mahali Allah ni sanamu, simamia hapo hapo.
Hata nampata nikuwe chairman ya sadaka.
Umeona eh?
Nasema hivi.
Mohamed, mimi nakuaminia. Mimi nikitoa haleluya horiba shakara pa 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 pa, tunaendelea hivi.
Alafu yangu
The Bible says, unakuta mtu anaongea, mtu ako Murang'a na anaongea Kiingereza.
mwalimu, alafu najua ni uchumi ni ngumu. Sitasema leta 500 ama yote leta.
200 200.
Yote shilingi hata.
Hata kama ni 20.
Leta tu.
Sasa ndiyo wakati wa kutoa sadaka, kila mtu aanze kujifikiria. Toa noti wacha 20, toa noti wacha 20, ulichona.
Ukiwaje?
Tunataka kuanzia 50, 100, 200, 500, 1000. Hata Pastor Ng'ang'a huwa anatupa hizo sadaka, mkiweka kidogo anasema hii sadaka gani? Twende mwalimu.
Inasema
Sisi hatutaki mashilingi.
afaraitum Lata wal Uzza, je, mumemwona Lata na Uzza na Manata mungu wenu mwingine watatu kuwa ndio waungu hao badala ya Mwenyezi Mungu?
Ehe. Ehe. Badala ya Mwenyezi Mungu. Unasikia? Ehe.
Je, nyinyi mna watoto wa kiume na yeye anao watoto wa kike?
Mpe.
Naomba nisome kwa kimombo nieleweke. Inasema hivi: Have you then considered Allat and Al-Uzza, the two idols of the pagan Arabs, and Manat, another idol of the pagan Arabs, the other third? Is it for you the males and for him the females? Sasa ukisoma hiyo aya 21, hiyo him imeandikwa kwa capital letters. Kusema nini? Hawa miungu watatu, Allat, Al-Uzza na Manat, walikuwa
Wewe swali yako nini una? Hiyo ilikuwa ni majina. Imesemaje jina ya kwanza?
kuna Allat, Al-Uzza na Manat.
Hapo umeona kuna Allah.
Sasa ukisoma 21 inauliza, is it for you the males and for him, yani Allah, the females.
Sikiza. Swali ndogo.
Sawa? Hawa Allat, Al-Uzza na Manat walikuwa sanamu wa kike.
Angalia nako, angalia. Naona angalia, sikiza Alex.
Wacha nikuelezee kwanza.
Ngoja usinieleze, naona mimi ni mgonjwa na we ni mgonjwa. Wacha nikupe daktari. Sheikh Ibrahim Abdullahi. Karibu, uwanja ni wako. Huyo ndio atakuweza. Huyo anaitwanga kiboko kompyuta, kiboko ya watu kama we. Kama usikii utaelewa tu. Kiingereza yumo, Kikuyu yumo, Kiswahili yumo na Kisomali usizungumze, maana ndo lugha yake. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Chukua mic. Unajua, I don't want to speak English. No, because your skin looks like an Englishman. Then you're saying, wachana na hii Kiswahili, let me speak this English. When you go to school, then you have to learn and you have to know what the sentences begin with. Kwa lugha ya Kiswahili inasema je, maana yake je inaleta msingi wa nini kwa lugha ya Kiswahili? Kwa sababu Kiswahili inagawanyika mara mbili. Kuna fasihi ya Kiswahili na kuna lugha ya Kiswahili. Je inasimamia nini hapo? Mpe mic.
Swali
Chukua hiyo yako ya Kiingereza. Soma tena andiko.
nasema hivi. Have you?
Wait, wait. What does have you have to start with? Is it a question? Is it a sentence? Is it a what? Before we go on.
That is a question.
Mpe mic. Umemaliza kazi. Patia hao almayo. That is the question that Allah is asking the pagans of Arab. Come to my school, eh? When you sit there, you have to know three things. One, you have to know the language. Second, you have to know the skill of communication. Third, you have to know how to ask a question. Fourth, you have to know how to answer a question. And then things will be right. Mpe almayo.
Nimepea sasa nirudishie kwa Kiswahili.
Asante sana. Sababu wacha niende Kiswahili, sitaki kukupeleka mahali hauko. Hebu simama, huyu anaitwa nani huyu Rastaman?
Mpatie huyu asonge hapa.
Evans, Evans, Evans Kizini.
Ivan, asante sana.
Evans.
Unajua sijawahi kukuona. Mpatie Almai.
Mko na base, mko na base.
Mpatie huyo. Unajua mimi nimekuja hapa nasikia unazungumza sana habari ya Ismaili, habari ya Korani inasema uongo. Mwisho ukasema Yesu ndiye ule anachukua dhambi ya ulimwengu, si ndio? Mpe mic. Si ndio Almai?
Umeokoka,
Mpe mic huyo.
umechukulia dhambi yako na Yesu.
Nani? Soma aya yake Yohana 1:29.
Kitabu cha Yohana 1:20
Hapa sitaki ubishi.
nasema Yohana 1
Ngoja kidogo. Hapa sitaki ubishi. We did not come here to show the people how smart we can talk. Hapa tuko kwa facts. Kila mtu hapa amewacha shughuli yake akakuja ili apate ukweli. Ukipiga kelele, ndio wazungu wanasema empty devils make quite a lot of noise.
noise.
We don't want noises around. No empty devils here. All the devils are full, man. Soma haya.
Nasema Yohana 1:29
Wacha amesema aje Kiingereza, wacha nimtafsirie kwa lugha ya Kiswahili. Hata akitaka kwa lugha ya Kisakuya nitamtafsiria.
inasema
Hata kia soma.
siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Aha. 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 Tazama achukuae, mpe mic. Haleluya.
Amen.
Umevaa suti vizuri, umeweka msalaba, umesema uko na akili. Mimi nakaa pale tu nasikia. Sasa mimi nauliza, Yesu alichukua dhambi ya ulimwengu, sawa?
Ndio
Hata we dhambi yako nani alichukua?
Yesu.
Mpe. Yesu mkweli ama muongo?
Kwa nini?
Huyu anazungumza hapo ni nani?
Si Yohana,
Nani ndiye njia na ukweli na uzima?
si Yesu?
Haya, mpe mic. Mpe mic.
Usiende hivi hivi, jenga hoja nipatie nikujibu, na utasimama hapa, utakaa chini.
Ndio hii hoja inakuja. Mpe kwa nani anakaa? Ala ya kalwa
Asirimu sahabi
Soma.
mwalimu yoyo, sio? Siku ya pili yake,
Mwenda Luka 13:2. Tunaenda kwa Yesu. Yohana alisema ya kwamba huyu Yesu alichukua dhambi ya ulimwengu. Tunamuuliza Yesu, huyu Yohana alichukua dhambi ama tunafanya nini? Soma aya.
Luka 13:2, akawajibu akawaambia,
Aha. Mpe mic. Nani anajibu?
Wewe jenga hoja, lete.
Yesu anajibu, anawaambia, anasemaje? Aha. Yesu anajibu, maliza aya.
akajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba
Aha. 13:3.
13:3 nasema, nawaambia
Aha. Mimi Yesu nawaambia.
sivyo, lakini msipotubu
Aha. Msipotubu dhambi zenu mmefanyaje?
nyinyi yote mtaangamia vivyo hivyo.
Ngoja kwanza. Yesu anasema watu wafanye nini? Waislamu, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan. Sasa hii dhambi Yesu alichukua ni gani? Na hii Yesu mwenyewe anasema mimi nawaambia usipotubu. Yesu mwenyewe aramwira atiriri, inywe mutigacoka kwa Ngai nimukuona. Armayo aramwira atiriri, aca ũhoro ye Yesu nĩoire ciothe. Ũrahoteka ũhoro ũcio? Yaani Yesu anasema utubu dhambi. Yohana anasema amechukua dhambi. Nani mkweli? Yohana 5:24. Nimemaliza hoja. Next question for the next dose. Anaelewa aelewe.
Yohana 5:24 inasema hivi,
Ndio baba. Meeshan muran ma loo iman. Meeshan waxa loo yimid xaqa in la sheego. Waqul alhaq min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil.
inasema zahaqa albatil batila kana zahuqa,
That is the way that it goes. We didn't come here to make noise. Inaan nin wada murmurano. Maanu iman meesha. Xaqa in la sheego wey.
Sheki nipatie nikujibu.
Soma aya.
yani game short. Tulia.
Mimi yangu kwisha.
Amin amin nawaambia,
Yesu anasema amin amin nawaambia.
yeye aliyesikia neno langu
Yeye neno langu
na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele.
ana nini? Ili upate uzima wa milele. Unasikia maneno ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu
Yesu anasema ufanye nini? Kwa hivyo ukitubu unapata uzima wa nini?
milele.
Simple. Next question for the next dose.
Mimi hapa.
Asante. Habari yako buda?
Nzuri.
Jina?
Bora.
Bon.
Ndio.
Swali?
Swali iko hapa, nisomee.
Mpe atusomee.
Nisomee hiyo 37 100 na pia unisomee hii.
3700.
Asome hii na asome hii.
Asante sana.
37 As-Saffat aya yake 100 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safat.
Ee Mola wangu, nipe mtoto,
E Mola wangu. Nani anazungumza? Ibrahim alayhi salam. Soma.
nipe mtoto awe miongoni mwa watendao mema.
Aha. Soma tena hiyo ingine.
Anasema mpaka niendelee 102.
Endelea tu hata mpaka 300.
Ndipo tukampa habari njema ya atapata mtoto mpole, basi akapata, naye ndiye Nabii Ismail.
Aha.
Basi alipofikia makamu ya kwenda na kurudi pamoja naye, alimwambia, ee mwanangu, hakika nimeona katika ndoto ya kwamba nimekuchinja. Nimeona ya kwamba katika ndoto ninakuchinja.
Haya, msomee ingine hiyo.
101 nasema mpaka 102
Unajua Kiswahili sisi Waria zamani tulipokuja Kenya hapa, sisi Waria tulikuwa hatujui hata Kiswahili. Kwanza mama yangu ndio alikuwa balaa kabisa. Anaambia mfanyakazi, we mama, kama mimi naenda supa, mimi narudi hapa nyumbani, mimi nachikuta wewe na kushachonga matoto na kushaosha viazi. Yaani anaambia mama, mimi nikienda sokoni nikirudi nikute umechonga mtoto, umeosha nini? Wewe kushachanga matoto na kushaosha viazi. Sasa hii huwezi mshinda mama yangu Kiswahili.
inasema bado katika tafsiri ya Barwani 39 inasema
Soma tu. Yaani hii yote ni lugha inazungumza. Yaani anataka kuleta different. He wants to bring the difference between the. Soma, soma.
ewe Mola wangu mlezi, nitunukie aliye miongoni mwa watendao mema.
Aha. Aha.
Basi tukambashiria mwana aliye mpole. Basi alipofika makamo ya kwenda na kurudi pamoja naye, alimwambia, ewe mwanangu, hakika mimi nimeona usingizini kuwa ninakuchinja.
Aha. Aha. Ah. Ah. Mpe mic. Shida iko wapi?
Shida iko hapa.
Aha.
Hizi vitabu mbili zinaongea stori moja.
Aha.
Hii inasema Ishmaeli ndio alikuwa atoleo hiyo nini.
Aha.
Ukisoma hii aina, Ishmaeli.
Ah.
Swali iko hapa, iko na maswali tatu kwa hizi haya.
Asante.
Mimi naomba unitolee kwa haya. Hata ukitaka utasoma tu kwa Arabic, haina shida.
Wewe utanisomea Arabic mimi sijui.
Mimi nataka wacha niulize maswali. Nataka maswali matatu.
Aha.
Hapa Qurani inasema mwana hahitaji ni Ishmael ama ni Isaka. Swali la tatu, nani aliyechinjwa? Ni mnyama mgani? Kwa sababu inasema mnyama. Ni mnyama mgani aliyechinjwa? Ni kondoo, ni mbuzi, ni ngamia? Swali la tatu, hiki kitendo kilifanyika wapi?
Mpe mic huyu. Mimi nashindwa, unajua. Yaani lugha inasumbua watu. Ewe mlezi, same statement. Andiko lilokuwa hapo katika Farsi, soma tena.
Basi nasema, ndakusomea kidogo kusema, ewe Mola wangu, nipe mtoto awe miongoni mwa watendao mema.
Ewe Mola wangu. Aha.
Ndipo tukampa habari njema ya kuwa atapata mtoto mpole.
Aha. Aha.
Basi akapata, naye ndiye Nabii Ismail.
Hiyo naye ndiye Nabii Ismaili. Iko nini?
Brackets.
Iko na nini?
Brackets.
Nini maana ya brackets? Mpe ule mic.
Imeongezwa.
Na nani?
Kwani bracket ni si shehe mwenye ametafsiri hiyo ndiye ameongeza.
Kwa nini aliongeza?
Kwa sababu ukienda kwa Arabi,
Subiri. Subiri.
ndio.
Kwa nini aliongeza hiyo?
Kwa nini aliongeza? Kwa nini kwa haya na mnatuambia Qur'ani haiongezwi wala ifanyi nini? Haipunguzwi. Kwa nini huyu shehe?
Sijakuambia Korani haijaongezwa wala haipunguzwi. Hiyo si statement yangu. Hebu mpe yule mic. Mpe mic huyu. Nipe Ufunuo wa Yohana. Chukua kwanza. Swali lake ni tatu, lazima ijibiwe. Ufunuo wa Yohana 22:18.
Ufunuo ya Yohana 22
18.
22:18, Biblia 22:18 nasema, samahani,
Ndiyo baba. Unajua tunaenda, we are going with the size of your minds. We just don't go
ndiyo nasema, namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu
Aha. Kitabu gani? Hiki gani?
hiki Biblia.
Aha.
Mtu yeyote atakayeongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyokuwa katika kitabu hiki.
Aha. Mtu yeyote akiongeza naye ataongezewa. Nisomee Yohana 8:1 mpaka 13 bila bracket.
Sawa mwalimu, tutaita kijiko kijiko. Yohana 8:1 mpaka 11 nasema kwa bracket
Sio hii madhara lotaga. Sasa
kidonda sasa hii inasema, hata watu wamemsaidia hata Biblia haiwezi.
hivyo hivyo. Yohana we mpe 8.
Walikwenda kila mtu nyumbani kwake.
Hapana, soma bila bracket.
Bila bracket haiwezi mwalimu, haiwezi.
Hai? Kwa hivyo Yohana 8:1 mpaka 13 yote iko kwa nini?
Hakuna bracket. Yote bracket.
Nani aliongeza hiyo?
Usibishane, unaona kwanza bracket hii.
Nani aliongeza?
Na ameongeza.
Mi naomba tuelewane.
Mimi angalia.
Brackets, sikiza. Brackets unawekewa hivi na pia mahali inaenda kuishia pia unawekewa hivi.
Aha. Aha.
Si ni sawa?
Hebu muoneshe hiyo Yohana 8:1.
Muonyeshe.
Bracket aliwekewa wapi? Sasa tusipoteze wakati.
Ndio?
Mpe mic huyu. Hassan, fungua dibaji.
Ameshangaa.
Fungua dibaji ya Biblia, angalia nini maana ya brackets.
Ndio.
Alafu ufungue dibaji ya Quran, umuoneshe nini maana ya brackets, alafu ajue kuuliza swali.
Ya Mathayo ma.
Mwanzo kabisa huko.
Najua ile kazi hii.
Bracket.
Oh.
Ukiona mambo
Neno mapokeo ya zamani.
nyuma nyuma kabisa. Mwanzo huko. Hapa.
Niseme.
Nisomee hapa.
Sikia bwana wewe. Inasema hivi, maneno yaliyofungwa
Maneno yaliyofungwa, yani kwa kifungo, yani the words that you see in brackets,
kwa vifungo vya mviringo hivi
ya mviringo hivi, Kiswahili hiyo ya mviringo hivi, Kiswahili eyo tige koyo eyo ne Kiswahili omenye oguo Evans.
ya
Soma sasa
leugo.
Eni.
uende.
Nasema hivi, maneno yaliyofungwa kwa vifungo vya mviringo hivi yaleta maelezo au msaada ili kwamba mwenye kusoma apate kuelewa zaidi zaidi
Aha. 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 Afanya nini? Apate kuelewa Qur'an 37:100.
maana yake. Aya, washaelewa.
Maana yake ndio hiyo. Sasa huyu Farsi aliweka jina ya Ismail kwa sababu the context kutoka juu ni jina la Ismail. Sasa anauliza huyo mnyama ni mnyama gani?
Aya, tulia. 37 bayo vitabu 37 inasema hivi. Aya ngapi 37?
100 Safat.
100. Sura Safati.
Aha.
Inasema hivi.
Ndio.
E Mola wangu, e Mola wangu, nipe mtoto awe miongoni mwa watenda wema.
Aha.
Ndipo tukampa habari njema ya kuwa
Hapa Ibrahim anaomba mtoto. Sasa huyu msomaji Farsi ameanza context kutoka juu. Sasa ili wewe msomaji uelewe, ndipo anakuwekea hii maana. Na ili ujue huyo mtoto Ni nani huyo mtoto atakayechinjwa? Ni yule atakayemrithi Ibrahim. Ni yule atakayemrithi Ibrahim. Isaka na Ismail, ni nani watakayemrithi Ibrahim? Biblia itatuambia. Uone kama Waislamu wako wrong ama right. Story iishe hapo, game short.
Nisome. Inasema hivi, na pasa panalalamika. Ndipo tukampa habari njema ya kuwa atapata mtoto mpole, na akapata, naye ndiye Nabii Ismail.
Aha. Basi. Kwa hivyo hii maneno ya bracket ili kukupa wewe msaada ya kuelewa ni nini inazungumzwa.
Hapo.
Ndipo huyo Albarwani hakuweka yeye brackets ya Ismail, kwa sababu anajua ya kwamba Muislamu akisoma kutoka juu context anajua ni nani. Sasa kati ya Ismaili na Isaka nani atakayemrithi Ibrahim? Galatia 4:21.
Galatia 4:21 nasema, niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria.
Niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria?
Wanashangaa leo. Galatia 4:4 ngapi?
4:21. When you come here to make arguments, make sure you are acquainted to the scripture and you have a brain to think about.
Galatia 4:21 inasema hivi, 4:21, niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamsikii sheria?
Waislamu sikieni, hamsikii sheria?
Kwa maana imeandikwa ya kwamba Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
Kwa maana imeandikwa Ibrahim alikuwa na watoto wawili, Ismaili na ambao ni Hajar, Ismaili, na moja kwa muungwana ambao ni Sara.
mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Lakini yule mjakazi
Yule mjakazi, yani ule mjakazi alizaliwa kwa mwili, yani alitoka katika mgongo wa Ibrahim.
alizaliwa kwa mwili.
Ibrahim alifanya kazi, mambo ikaingia game short. Ndio Ismaili akafanya nini? Akazaliwa. Bali Isaka alikuwa kwa neno. Mungu alisema tu Isaka kuwa, akawa. By what? But Ismail came from the flesh. Sasa tunauliza, sitaki kupoteza time. Ismaili na Isaka, nani ndiye atakayemrithi? Mwanzo 15:4. Ibrahim, unasemaje?
Mwanzo 15:4.
Unasoma vitabu gani nini?
Mwanzo 15:4 inasema hivi, hii ni chuo cha university.
Ndio. Aha. Aha.
Nalo neno la Bwana likamjia likanena,
Neno la Bwana nani? Neno, the word of God came to Abraham. Neno la Mungu likatoka kwa Mungu likakuja kwa Ibrahim. Likasemaje?
huyu hata kurithi,
Huyu Elizeri hata kurithi
bali atakayetoka katika viuno vyako
atakayetoka katika vinywa vyako. The one who will come from your flesh is the heir.
ndiye atakaye kurithi.
Atakayefanya nini? Ismaili na Isaka, nani ametoka kwa viuno? Kwa hivyo mrithi wa Ibrahim ni nani?
Ismaili. Ismaili.
Kwa hivyo anayetaka kuchinjwa ni nani?
Ismaili.
Rudini darasani.
Takbir!
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamoja na mapasta wote nawaambia hivi, Muslimin tasomesha kitabu.
Mwokoyo. Very good. Una miaka ngapi? 23 macho. Waislamu takbiri. Jamaa leo ame. Sasa dada yangu, kuwa Muislamu ni maneno machache. Sijui umelazimishwa au umependa au umeambiwa usilimu utapewa kazi au kuna kijana atakuwa, sijui umeamuaje wewe?
Nimependa tangu nikiwa form 3.
Tangu kwe?
Form 3.
Form 3 eh?
Sasa leo ndo nimeamua.
Waislamu tusubirini, Waislamu takbiri. Kwa hivyo tangu form 3 ulikuwa unatamani kuwa Muislamu na leo ndio umeamua. Basi kuwa Muislamu ni jambo ndogo. Hebu shika mic na mkono wa kushoto. Nyosha hii kidole hii ya right. Rudia ya maneno, ashhadu alla ilaha illa Allah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah.
Waislamu istighfar jamani, mnaongea na nyinyi zoka. Sharif, Sharif.
Mtu anasilimu istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah. Wewe unapiga hesabu ya dunia. La ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. La ilaha. Uislamu tufanyeni astaghfirullah, astaghfirullah. Dada yangu rudia tena. Jamani tuangalieni Mwenyezi Mungu. Idha jaa nasrullahi wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi fasabbih. Arudia tena, ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah washhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nimekubali kwa moyo, nimesema kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na Muhammad ni mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekubali kwa moyo, nimesema kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa kweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na Muhammad ni mja na ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa maneno haya mawili ushakuwa Muislamu. Muislamu takbir. Dada yangu Diana au binti yangu Diana, jina gani ungependelea tuongeze kwa Diana? Diana jina mzuri sana. Diana Mobi, modo wa nyumbani.
Habiba.
Habiba. Waislamu takbir. Alafu nauliza unione kando eh? Kama kuna kijana hapa anaangalia na macho mbaya, wewe niachie mimi.
Alex, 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 Alex.
Mimi tadila. Waislamu takbir. Jamani, dada yetu abaye asibaye, abaye asibaye tena buibui apendeze. Wewe Muislamu, nipe sadaka yako, Allah akufanyie kheri. Tumvalishe.